Watu wanasemaga ukimove on kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mambo yote yaanze upya bana. Jitafute bana, ushapata misingi mingine, endeleza pale ulipoishia. Yes, hivi ndivyo anavyofanya Dvoice baada ya kuwa chini ya lebo ya WCB. Yes, yeye ndo msanii mpya wa lebo ya Wasafi Classic baby, WCB, na amebadilisha jina lake bana, amebadilisha, actually sio jina lake, amebadilisha username ya Instagram. Wakati anasajiliwa WCB, wakati anatangazwa rasmi pale Swahili Night, jina lake lilikuwa lile lile ambalo alikuwa analitumia zamani kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa anatumia jina la Dvoice Ginni. Jini lakini gile, yani Gini, Dvoice Ginni. Eti Dvoice, jamani. Dvoice Ginni. Sasa hivi anaitwa It's Dvoice. Mambo yanabadilika jamani, mambo yanakuwa mazuri. So yeah, ili kuhakikisha kwamba swala zima la brand linaenda sawa na sisi, basi Dvoice na yeye ameamua abadilishe jina lake. Tunaingia mjini, tunaingia mjini, lazima mambo yaende kimujini mujini bana. Ametuchapa na picha fulani hivi leo, picha kali kabisa hizi za kuombea kibali mbele za mapromota jamani, ni perform basi. Shout to you Dvoice, kwa sababu unaendelea kufanya vizuri, ma streams mengi kibao bao. Lakini pia migoma inazidi kufanya vizuri kwenye TV mbalimbali hapa nchini. Big shout to you. It's Dvoice jamani. Sema hii ni kawaida sana kama ambavyo ilikuwa kwa Anjella na Ibraah na wasanii wengine ambao wanakuwaga kwenye labels ambazo zinawabadilishia ma username. Sema kwa Konde Gang kidogo ilikuwa tofauti au iko tofauti kwa sababu wao wanatumia jina la msanii underscore TZ. So yeah, Harmonize underscore TZ, Ibraah underscore TZ, ilikuwa Anjella underscore TZ, Killy underscore TZ, Cheed underscore TZ, Country Boy underscore TZ. Oh, it was perfect. For real. It was perfect. So yeah, anaitwa It's Dvoice. Kutoka kwenye Dvoice Ginni to Dvoice. Una maoni gani kwenye hilo? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Bye bye.